Nimekusikia, unakwenda kulifanya. Hautaamini kile kinachoenda kutokea. Hutaamini Mungu anakwenda kujibu kitu ambacho hujawahi kutarajia kama amekujibu. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kuna wakati unaona kama ulikuwa unataka kukata tamaa. Roho Mtakatifu ananiambia leo nikwambie, yeye anaweza kulifanya hilo jambo. Analiweza. Kuna wakati inawezekana umeacha mpaka umesema siliombei jambo tena, mpaka umesema sihangaiki tena, lakini Mungu anasema usiliache, maana anaweza, anakuja kulifanya, anakuja kutenda, anakuja kukujibu. Ndio, yes. Mwambie tu asante kwa kuwa nimepokea. Mwambie asante nimepokea. Mwambie asante nimepokea. Ukishapokea rudi kwenye kiti chako, mshukuru Bwana. Yes. Yes. Roho Mtakatifu anasema kwa namna ya pekee. Nimeshangaa akisema na mimi. Waambie anaweza. Kuna wakati unaweza kuona kama Mungu hawezi tena au Mungu hatalifanya. Anafahamu, anajua na atalifanya kwa uaminifu wake. Naomba ukae. Inua mikono yako kwa pamoja. Ukiwa umefunga tu macho yako, mwambie tu Mungu asante. Mwambie Baba yetu tunakushukuru kwa ibada hii. Mwambie asante kwa ajili ya maombi yangu. Mwambie asante kwa kunijibu. Mwambie nakushukuru kwa upendo wako. Mwambie nitasema nini? Mwambie nitasema nini kama si wewe? Mwambie nitasema nini kama si wewe? Mwambie nitasema nini? Mwambie kama sio wewe nitasema nini? Yes. Kuna jambo Mungu anakwenda kulitenda kwako. Roho wa Bwana ananiambia kuna kitu kinaenda kutokea. Hili jambo linaweza likawa furaha ya maisha yako. Kitu ambacho hujawahi kuona ukikifurahia, utakuja kukiona ukikifurahia. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Baba yangu. Ndiye Mungu wangu. Ninakushukuru kwa kuwa unasikia, kwa kuwa unafanya. Ninakushukuru Baba, nakushukuru Mungu wangu. Ukiwa umeshashukuru, ukiwa umeshamaliza kushukuru, umetulia kwenye uwepo, sitaki kuona mtu yeyote anayetembea. Chukua fungu lako la kumi. Nataka watu wote wenye mafungu ya kumi. Nataka wanangu jifunze kutokula mafungu ya Mungu. Usilaani maisha yako kwa sababu ya kula fungu la kumi. Andaa fungu lako la kumi. Andaa fungu lako la kumi. Napokuita kuja kwenye madhabahu, nataka nikuwekee mikono. Jifunze kuwa mwaminifu kwa ajili ya mafungu ya kumi. Mafungu ya kumi yatakuinua na kukubariki sana. Hata kama ni kidogo umepata, toa fungu la kumi. Simama na uje madhabahuni, wale wote wa mafungu ya kumi. Wale wote ambao wanakuwa na mafungu ya kumi, ambao hawalagi mafungu ya Mungu, wale wanaomwamini Mungu kwenye mafungu yao ya kumi, sogea mbele. Kuna wengine hawaamini kuhusu mafungu ya kumi. Kwa hiyo unakuta wanakaa kwenye mateso kwa sababu ya kutokuamini. Wasubiri kwenye mafungu ya kumi. Inabidi tufundishe vizuri juu ya mafungu ya kumi, maana msipotoa tunaleta umaskini kanisani. Kila mmoja naye aliyeokoka lazima atoe fungu la kumi. Huwezi kuacha kutoa fungu la kumi ukatarajia baraka. Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako wanaokutolea mafungu yao ya kumi. Naweka mkono juu yao ishara ya kuwabariki. Naweka mikono juu yao ishara ya kuwabariki. Watembee na hizi baraka zisizozuilika. Naweka mikono yangu ishara ya baraka kwao. Kwa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki.
Naomba wenye sadaka wote tusimame. Wewe ambao umeshaandaa sadaka.